Na uwezo mkubwa sana katika mpira wa miguu. Inapofika taasisi kubwa kama Simba tunapoijadili, alafu inapozungumzwa mambo yake jinsi yanavyofanyika, alafu mtu kama mimi ambaye hata kwenye kambi ya Simba, kwa sababu Simba sasa hata inapokaa kambi sijui, sijawahi kufika. Mi Simba naishia kutoka nyumbani kwenda uwanjani kuangalia mpira. Kwa hiyo ninapohusishwa kwenye jambo kama hilo, kwanza naamini nguvu yangu ni kubwa.
Lakini
Nguvu ya taasisi kama Simba, mimi mtu mmoja ambaye hata nakaa tu nyumbani, natoka naenda uwanjani, naweza kufanya Simba ikafungwa.
Lakini Saidi, unahusishwa kwenye jambo baya, unakuwaje na unawezaje kujisifia kwenye jambo baya?
Jambo baya maana yake kama umelifanya linakuwa baya, kama hujalifanya watu wanahisi umefanya, maana yake sio baya. Mi kwenye nafsi yangu maana yake na uhakika sijawahi kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana najisikia fahari kama watu wanaweza kukaa wakanihofia kiasi hiki, maana yake nguvu yangu kubwa. Kwa hiyo wala sina shaka na hilo, ndio maana toka hizi tuhuma zimetoka, mimi nimekuwa naenda uwanja wa Taifa kama kawaida kuangalia mechi za Simba. Simba ilicheza pale imefungwa na Ruvu Shooting, mimi nilikuwepo. Simba imeshinda juzi na Mwadui, mimi nilikuwepo, lakini hakuna mtu ambaye alinifuata na kuniambia. Kwa hiyo mimi pia na enjoy kuishi maisha hivyo, kwa sababu bahati nzuri kwamba mimi sijaja kwenye mpira leo.
Una eh,
Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Najua Maestro Oscar Jemedari, watu ambao mko kwenye mpira hamjasikia hili mara ya kwanza.
una eh, unahisi yanatoka wapi? Unahisi hili ya ndani ndani uongozi ya nda,
Yanatoka ndani ya Simba na uongozi wa Simba. Yes. Kwa sababu kwenye mpira kwanza kuna kitu tumekizoea, unapokuwa kiongozi, watu wengi wamezoea, viongozi wengi baada ya kutoka kwenye mpira, hata kwenye mpira hawafiki. Lakini mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu, lazima nifike. Napokuwa na nafasi ya kufika uwanjani nitafika. Na mimi nahusika vipi kuhujumu wakati sihusiki na jambo lolote la Simba?
Moja kati ya jambo linalozungumzwa ni kwamba urafiki wako mkubwa na engineer Hersi Said.
Mimi injinia ni rafiki yangu mkubwa kweli, wala sio uongo. Lakini mimi nataka ushahidi ambao unanihusisha mimi na injinia na Simba. Huo ndio ushahidi ambao nautaka. Na ungekuwepo, najua kuna watu wananimudu wangenifuata, lakini kwa sababu hakuna, ndio maana mpaka leo tunasikia porojo. Na juzi Simba ilivyoshinda, mbona mimi nilikuwepo? Mbona haizungumzi kwamba Simba ilishinda kwa mimi nilikuwepo?
Kwani Saidi, mpaka sasa shutuma hasa zinazoelekezwa kwako zinasemaje?
Zinasema mimi ni rafiki wa karibu wa Engineer Hersi.
Kwa hiyo kuna ubaya gani na au kuna mahusiano gani kati ya urafiki wewe na Engineer Hersi na Simba kufunga?
Sasa ndo maana mimi nilikuwa nataka nipate mtu hata kunifuata kuniuliza, kwa sababu yanazungumzwa kwenye WhatsApp groups, yanazungumzwa kwenye Facebook, Twitter, lakini mimi nipo hapa Dar es Salaam, namba zangu viongozi wote wa Simba wanazo. Yaani hilo nina uhakika, viongozi kuanzia mwenyekiti wa bodi ya Simba namba yangu wanayo.
Huko kwenye WhatsApp groups, kwenye Twitter yanazungumzwaje? Yaani wewe unatajwa kwenye engo ipi na mahusiano ya Simba kufungwa mechi mbili mfululizo? Kwa sababu kama unakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tumekutana, kuna kitu ulinionyesha, sio? Na mimi nikakiona kwako kwa mara ya kwanza, lakini nataka kujua na